Kampeni iliyopo sasa hivi ni kuangalia na kuhakikisha kabisa katika dirisha dogo, basi klabu ya Yanga inaingia sokoni kutafuta beki mwingine wa kurithi nafasi ya Ibrahim Abdullah Bacca ambaye kwa sasa hivi tuko mguu ndani mguu nje, kutokana pia na hali yake ya kiafya. Kwa hiyo kwa eneo la mguu ambalo aliweza kupata shida na hata sasa hivi hata kama akionekana anacheza, ila ni kwa kulazimishwa tu na kocha Miguel Gamondi, lakini kidaktari zaidi na hata alivyoweza kuzungumza daktari mwenyewe ambaye anahusika na wachezaji kuweza kuangalia fitness zao na kuangalia pia hali zao za kiafya, bila shaka inaonekana kwa Ibrahim Bacca kwamba anastahili kuweza kupata msaada mwingine wa kuwa na mchezaji wa kuweza kureplace nafasi yake kwa ukamili zaidi. Kwa hiyo ni kuingia sokoni kuangalia ni beki gani mwenye uwezo zaidi ya Ibrahim Bacca ama mwenye uwezo ambaye anaendana na hariba ya Ibrahim Abdullah Bacca ambaye mpaka sasa hivi pia watu wako mguu ndani mguu nje, kama je, kweli katika ile michuano ya klabu bingwa atakuwepo? Yani ukisikia pata potea, watu wanabeti kichwa au mwenge, ndo kwa Ibrahim Bacca katika michuano ya klabu bingwa. Yani hatuna uhakika kutokana pia na hali halisi inayomkuta katika eneo la fundo za mguu, ambapo tunajua kwa daktari aliweza kuomba aweze kupata muda zaidi wa kurikava mifupa yake ili mradi aweze kuendelea na michuano kama kawaida. Ila kama unavyoona ni mchezaji wa muhimu, mchezaji ambaye anapokosekana na anapokuwa hayupo katika eneo la ulinzi, basi watu huwa wanakuwa na presha za hapa na pale ndogo ndogo. Cha msingi, drop comment zako, tukutane katika maoni tu.